Radio zaidi ya radio, ikiwa sasa hivi ni saa 10 na dakika 12, awamu ni ya mwanamke jamani.
Most definitely, of course, ni Maisha Jioni, hashtag ni NzulaNaOkumu, na kama tulivyosema awali, leo tupo na mwanamke jamani ndani ya studio, kwa sababu kuna mambo mazuri sana ambayo tuko tunazungumzia muda usio mrefu. Tuko na mgeni wetu ambao tayari amekwisha fika ndani ya studio, mgeni wetu ambao ni Bi Christine Sidi. Bi Christine Sidi, sio? Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana, Wycliffe.
Ehe, karibia microphone kidogo ndio tukuelewe vizuri, sio?
Asante sana, Wycliffe.
Yes. Kutoka I&M Bank.
I&M Bank and representing I&M Foundation as well.
Oh, yes. Most definitely. Na cheo chako ni gani, mami? Ningependa ukitaje wewe sasa.
So kwa majina ni Christine Sidi Katembo, mimi ni Senior Manager Corporate Advisory and Sustainability.
Oh yes.
Yes, kwa hii department tunaangalia uhisani sana, matokeo ya programs yenye yanafanywa na bank na foundation kuendeleza social and economic empowerment.
Okay. Kwanza hapo kwa economic empowerment.
Social and economic.
Hapo kwa empowerment muhimu sana.
Kabisa, Empowerment.
Muhimu sana.
Sasa nadhani leo tunazungumzia hii I&M Foundation.
Yes.
Yeah, kwa sababu tumekuwa tukifanya activations, tunazungumzia kuhusu I&M Bank, huduma zake, lakini tukiingia kwa hili suala la I&M Foundation, labda unaweza kutuelezea hii foundation ilianzishwa lini, lengo lake ni gani? Labda.
Okay, Nzula, I&M Foundation first ni shirika la uhisani, si corporate ya profit. Shirika la uhisani lililoanzishwa mwaka 2020. The reason why ilianzishwa kutokana na tabia, or rather urithi wa tabia ya mwanzilishi wa I&M Bank, Mr. SBR Shah.
Oh yes.
Yes, so from his habit ndo tukaform foundation. So kazi yetu kubwa ni, as I said, ni kuendeleza social and economic program, kuensure watu au jamii tunazohusiana nazo, where our branches are, zinaendelea, not just from a bank perspective but also from a social bit.
Yes, absolutely.
So tukisema kwamba tuna fanya sustainability, kwa msikilizaji ambaye labda haelewi, how do you do the sustainability, unaweza kutuelezea labda?
So kwanza nitaanza from I&M Bank. Tuko na what we call sustainability action plan. So I&M Foundation inasaidia for us to drive your sustainability action plan. Vile tunavyoifanya ni kuwa tunashirikiana na mashirika ingine ya katika kaunti tofauti zenye huwa zina identify watu wenye mahitaji na wasioweza kujiwezesha.
Yani wasiojiweza katika jamii.
Wasiojiweza, but sitaki kusema sana wasiojiweza. Yes, but wako na nia lakini hawana uwezo.
Kweli kweli.
Yes. So hayo mashirika yanatu approach na sisi tunawawezesha kwa kufund programs zenye ziko na long term view. Yes.
Na ndani ya miaka 5, unajua kuwepo kwa miaka 5 ni inaashiria ni kwamba ni kitu kizuri ambacho kimefaidi wengi na kimepokelewa vizuri.
Kabisa.
Sasa labda kuna msikilizaji ambaye anajiuliza programs ni kama gani labda ambazo mna support?
So program zetu zimegawanyika katika environment conservation, so uhifadhi wa mazingira,
mazingira,
Mazingira.
Elimu na what we call economic empowerment, uwezeshaji wa
Wa kiuchumi.
Kiuchumi.
Kiuchumi, uwezeshaji wa kiuchumi.
Absolutely.
Yes, and focus inakuanga sana kwa wamama na vijana.
Mama na vijana.
Yes.
So tukiingia hapo kwa mazingira, kwa sababu tunajua kwa muda sasa watu wamekuwa wakizungumza hata mataifa nje jinsi ambavyo ni muhimu tulinde mazingira yetu kwa sababu ya climate change na effects ambazo zinatokana na uharibifu wa mazingira. Sasa tuseme labda foundation inasaidiaje katika haya?
Katika kulinda mazingira.
Katika kulinda mazingira.
So the easiest ni kuona kuwa tunapanda miti na si kupanda peke yake but kukuza miti. So tunashirikiana na communities, tunashirikiana na communities na mashirika mengine kama Kenya Forestry ama KCDF. Tunapanda miti kwa environments zenye ziko zimeaffectiwa na climate change. Tumepanda over 600,000 sahi miti na tunaendelea kuadopt forests zenye zinahitaji rehabilitation. So Different communities ama counties wakitu approach na wanataka usaidizi kukuza miti, tunaingia katikati na tunawasaidia na pesa kununua seedlings. Pia tunasaidia wamama na vijana kukuza hizo seedlings, alafu tutazinunua kutoka kwao.
Na katika hali hiyo mnapeana ajira.
Yes.
Yaani mnawasaidia kununua seedling, mnawasaidia kupanda na bado mnanunua.
Na mnanunua.
Yes.
Wow.
Yes.
Wow.
Interesting.
That is so huge.
Yes.
All right.
Na nimeona kuna mahali Ngong Forest imetajwa. Ngong Road Forest?
Ngong Road Forest.
Yeah. Labda huko Ngong Road Forest mmekuwa mkifanya nini?
So Ngong Road Forest ni project moja tuko very proud about. Ngong Road Forest, kama unaijua, ni forest iko hapo karibu na Talanta Stadium yenye inajengwa. So the sanctuary block imepakana na Kibera. Na hiyo ni block moja ya hiyo Ngong Road Forest. Kuna block zingine nne. Hiyo forest imekuwa na shida ya crime. Watu wameshindwa kuvisit forest, wamepata miti inakatwa juu ya sasa community ya Kibera wanatumia miti kama firewood, alafu watu pia wanajificha huko. So sasa tumeingia katikati na tume contribute over 162 million.
Over 162.
Yes, ku rehabilitate na kuprotect your forest. So tumeanza na kufence. Karibia tunamaliza fencing maybe in the next one month. Ukipitia hapo unaweza ona hiyo fence imejengwa. The next phase ni tunaendelea kujenga nyumba za rangers, manake hakuna rangers. Rangers wako lakini hawana nyumba.
Hawana sehemu ya kukaa.
Yes. So hawawezi kupatrol forest vizuri, so tunaongeza hizo nyumba zao ndio wengi wao waongezewe huko waweze kupatrol. Then we are doing a borehole ku provide maji na pia tunaangalia many other sectors kama kuwezesha stima, public road hiyo ikuwe na stima, alafu watu wataweza kutembelea msitu, itakuwa kama Karura. Yes.
People can go biking.
Exactly. We want to reduce the traffic in Karura because KFS walipokuja kwetu walisema kuwa Karura is over burdened.
Inatumika sana.
Yes, na mwisho itaendelea kudegrade. So tunataka kupunguza traffic irudi ni sawa sawa.
Alright. Na ndani ya hii miaka 5, maana nimeangalia kando na kaunti ya Nairobi, nimeangalia Narok, Kilifi, Marsabit, ni miongoni mwa kaunti ambazo kwamba kuna project mbalimbali mmefanya. Katika hii miaka 5, ni kitu gani ambacho mnaweza sema kwamba mnajivunia sana katika mradi huu mzima, hasa katika kulinda na kuhifadhi mazingira?
So kulinda na
The biggest milestone, you can say that we are celebrating the 5 years, this is the milestone that we have achieved.
Yeah, so I can say tree growing is a big thing because we have done it across the counties. Si hapa Nairobi peke yake.
No.
So nikisema hiyo over 600,000 trees imepandwa Kilifi, imepandwa Narok, imepandwa different counties. So that's one key thing we are very proud about. Na pia labda naweza mention aspiration yetu ni kukuza 10 million trees. So tuko na very high target na tunaita partners waje watu join kwa hii project. But the other thing ni clean energy. Tumesaidia wamama wa Narok na Kilifi ku transition from what they use, firewood, makaa,
Kutumia kuni, Yeah, makaa, yes,
Makaa.
yes, to fireless cooking. So that is one big project that we have done in those two counties, and tuna hope tunaweza kureplicate.
It's a milestone.
Yes.
Na naona mmetuzwa kama first runner up in the best bank in sustainable CR category pale Think Business Africa Awards 2025. Maybe you can tell us ilikuwaje?
So the key project yenye ilitupeleka-
Mwanzo hongera sana by the way.
Congratulations.
Kwanza, congratulations, yeah.
Asante sana. Congratulations to the whole team at I&M Bank and I&M Foundation. The key project ni hiyo ya KFS. Tulipo present project yetu, waliona kuwa there's actually Sustainable impact, especially wellness ya watu kuweza kutembea katika huo msitu in terms of improving their health, also creating employment na watu wa Kibera, manake as we are building the fence, hao watu wanaojenga fence wametoka Kibera. Hao watu watakaokuwa hired as scouts watatoka Kibera. So tume create employment on that side na pia we are working towards wellness for people in Nairobi.
Maybe tukienda pwani, kwa sababu tunajua kwamba bahari pia imeumia kule pwani.
Sana.
Mangroves kukatwa na imechangia hata ukiangalia unasikia kwamba imechangia uharibifu wa mazingira. Sasa sijui kule pwani ni project gani ambayo mmeweza kufanya labda?
Pwani tunaendelea na project yetu sahii, tulianza mwaka jana ku grow mangroves na tuko na target kubwa sana. We are hoping to grow over 100,000 mangroves. Mwaka huu project yetu imeanza, I think 2 weeks ago, na tuna hope by November, wakati wa mvua fupi, tutamaliza. Lakini katika hiyo project pia tuna hope ku encourage wamama na vijana kupanda ama kukuza seedlings, manake sisi tuko willing kuzinunua. Wao watakuza, sisi tununue tupande.
Lakini pia nimeona pia mnashirikiana na shule na wanafunzi.
Yes, school based programs. Main aim hapo ni kufundisha tabia kutoka utotoni wa kupanda miti. Yes. Hata unajua rais ako na project yake ya tree growing.
Sijui 10 billion, sijui how many billions.
So sisi tunafanya section yetu, but pia tunajaribu kubuild the habit ya watoto wajue kila mwaka
Wakikuwa wanajua kwamba tayari ni muhimu wa kutunza mazingira.
Yes, wajue umuhimu wa kupanda miti na kukuza miti.
Kwa Mkenya ambaye labda haelewi jinsi ambavyo ukataji miti ama uharibifu wa mazingira yetu unachangia katika kudorora kwa hali ya anga mabadiliko ya tabia.
na mabadiliko ya tabia nchi pia.
Labda unaweza kutuelezea tu kwa wewe ambao umekuwa ukihusika katika hizi projects, labda kwa kifupi tu tuelezee, unaona labda mazingira yanaathirika kivipi kutokana na uharibifu?
Hata saizi nafikiri tukiendelea tunavyoendelea, tunaenda pabaya, maanake mvua zitaisha ama zitapungua ama misimu ya mvua itabadilika. So farmers hawataweza kupredict kama watapanda lini, watavuna lini. So chakula kitaendelea kupungua. Tutakuwa affected na very drastic weather patterns. Tunaweza pata thunderstorms, tunaweza pata floods,
baridi kupita kiasi.
Kama leo, eh. So lazima tu understand jukumu letu katika kuhifadhi mazingira.
Alright, na nadhani kwamba pia katika miradi hii ambayo mnafanya pia kuna swala nzima la kukuza na kuunga mkono swala la elimu. Yeah, kwa sababu pia nimeangalia maswala ya education transformation, labda pia unaweza tuambia ni inaingiliana vipi na mazingira na elimu?
So elimu, pillar yetu inaitwa education and skills development. So hatufocus peke yake na scholarships za shule, which we do. Tunapatia scholarships watoto wa secondary wanaohitaji kwenda chuo kikuu, wanaohitaji kwenda technical training. Lakini pia tuna umuhimu wa kufocus on climate solutions. So tuna support training za vijana wanaofanya projects za providing climate solutions in terms of entrepreneurship. So that is one of the solutions that we are providing.
So maybe kwa mfano labda wanafunzi ambao wanafanya utafiti, research, labda ni kivipi tunaweza tukalinda mazingira, project kama hizo mna support?
Yes, so we say climate change solutions ama technical innovations for climate solutions. Yes. We are welcoming those ideas. Waje tuwa incubate, tuendelee na wao.
Katika hizi project zenu ili ziwe zimefaulu, lazima uwe mnafanya kazi na watu ambao labda wanaaminika. So how do you ensure that you are working with people who will not fail you? Kwa sababu sometimes you can pump money into a project and then you end up disappointed.
Ile labda yale matarajio mlikuwa nayo Yasipatikane.
Matarajio, matokeo yasipatikane.
Mnafanyaje labda ndio muhakikisha kwamba wale watu ambao mnafanya nao kazi, iwe ni vijana, iwe ni akina mama, ni watu ambao wako na vikundi ambavyo vinaweza vikawajibika?
So because sisi tumeformiwa from I&M Bank, doing social and economic programs is not our speciality. So tuna partner, or rather the way the foundation works ni through partnerships na watu ambao hii ni kazi yao. On the ground, wao ndio wanajua hizo community based organizations, wao ndio wanajua shule zenye zitaweza kutunza miti, wao ndio wanajua venye watameasure kazi inayofanywa na youth. So our way of working ni partnerships through people who have the skill. Yes.
Wow. Tuko na Christine ndani ya studio kutoka I&M Bank na tunazungumzia I&M Bank Foundation. We take a short commercial break.
Oh yes.
Alafu tukirudi hewani tutakuwa tunajadili mengi zaidi ili pia wewe msikilizaji uendelee kuelimika kuhusiana na umuhimu wa kupanda miti. Unajua sisi hapa tukisema jamani ni siku ya kupanda miti watu wanachukulia mzaha. Ah, nishapanda, nitapanda. Lakini kuna penzi sio rahisi, nimeyarushia mikono. Anasema mapenzi tawe.
Bwana, juzi nimeona kwenye mahojiano moja akihojiwa Mama Sama alikuwa anasema kwamba mahusiano yake kidogo ni kama yanadoa sasa hivi, yanampeleka mbio sana.
Mahusiano sio rahisi jamani.
Kuvumiliana.
Walisema it's not a bed of roses.
Most definitely.
Unategea Radio Maisha, radio zaidi ya radio. Dakika ni 28 zimesalia kabla itimie saa 11. Nzula Makosi hapa.
Jina langu ni Wycliffe Okumu.
Tuko katika awamu yetu mwanamke jamani, lakini leo tunazungumzia mambo ambayo yanamfaidi mwanamke.
Bila shaka.
So in short, pia mwanamke jamani iko hapo ndani.
Tena kwa mpigo.
Na tuko na Christine kutoka I&M Bank ambaye tunazungumza naye kuhusiana na hii I&M Bank Foundation.
Oh yes.
Nafanya kazi nzuri mpaka imepewa tuzo.
Wametambulika.
Wametambulika.
Unajua kitambo fanya kazi mpaka inatambuliwa. It means kwamba at least you are touching something.
You have an impact.
The impact can be seen.
Kabisa.
Yeah. Now on the same note, Christine, mnasaidia vipi jamii to have a sustainable livelihood katika mpango mzima huu wote?
So sustainable livelihood, tutaongea from economic empowerment pillar. Penye tunasaidia watu binafsi ama vikundi kupata solutions for income generation, kujiwezesha kiuchumi, wao wenyewe waweze kusurvive Wasitegemee uhisani wa watu.
na waweze kujitegemea pia.
Yes. So we have several projects, but the key ones I know ni one project tuko nayo Masai Mara na wanawake wa Maa. Tumeungana na shirika la Maa Trust na tunawapatia wamama wa Masai skills in beadwork and agribusiness. Na tumesaidia almost 500 women and all of them are currently supporting their households. Yes.
Interesting.
That's a key one. Yes. So the other partnership we have is with Jonathan Jackson. This is hii ina focus na vijana. So currently I think Jonathan Jackson wamesupport at over 1,000 young people na entrepreneurship skills na sasa wanaanza kujitegemea.
Okay.
Yes.
Na katika hii CSR, because it's a CSR, je, wafanyikazi wa I&M Bank pia they actively participating, pia wao wanapanda miti kama kuna projects za kupanda mangroves Mombasa?
Ama wao wanaenda tu kuoversee?
So we highly encourage staff kuwa katika hizi projects. Siwezi sema kuwa ni KPI zao kuwa but ni ya kujitolea. Kazi za social na social empowerment, economic empowerment, hizo mtu lazima ajitolee.
Iwe inatoka ndani.
Yes. Lakini yes, watu huwa wana participate. We have over 500 staff members wenye who participate almost every year in our activities, whether tree growing, other mentorship ya shule. Yeah, out of 2,000 staff, that's not a bad number.
No, that it's good.
Good number.
Yeah, when it comes to economic sustainability, unajua sahii tuko katika ulimwengu wa utandawazi. Right now hata hiyo tree planting lazima mtu aende angalie ni mti gani naenda panda, unaweza fanya vizuri katika mazingira gani, Ni msimu gani.
Na unafaa kupanda msimu gani? Naam.
Hapa sasa ndo masuala ya teknolojia yanaingia, masuala ya kidijitali. Sijui mna support vipi jamii katika masuala haya ya the digital world?
So we provide digital skills kutokana na education and skills development. Tumeshirikiana na mashirika kama Moringa School for innovation and technological training ya vijana. Tuna provide scholarships kuendeleza teknolojia nchini. So wale wanaohitimu kupata hizo scholarship huwa tunawapatia.
Christine, unajua kwamba ushirikiano ni muhimu hasa katika swala kubwa kama hili ambapo kuna vijana, kuna kina mama. Unajua siku zote wanasema mama akisaidika tu jamii nzima imesaidika, watoto, mume mle ndani. Sometimes inaweza kuwa kwamba mahitaji ni makubwa sana, ambapo kwamba kama bank nyi wenyewe pia mnahitaji wengine mshirikiane na wao ndio muweze kusaidia jamii. Sijui mnashirikiana vipi? How do you collaborate with other investors or companies or people who are interested with the same ideas like you?
So sisi, as I said, kazi yetu ya foundation sana inafanyika through ushirikiano na mashirika yenye nia moja.
Nia sawia na yenu.
Yes, nia sawia na yetu. So mashirika kama haya tunapata ni kama Moringa School, Ma Trust, KCDF wenye wako kwa mazingira na Kenya Forestry pia. Tunashirikiana na KWS pia. Tuko na mashirika mengine kama Old Boys wa Alliance, Alliance School. Tuko na students clubs in different schools. So sisi tunafungua mikono kwa mashirika yenye yanaweza kujiprove, ku project our programs. Yes.
So sasa hivi labda kuna watu ambao wanasikiza Radio Maisha na mtu amesikia akasema, okay, si tuko na project yetu pia, sisi tunapenda kulinda mazingira. Tuko katika harakati ya kutunza mazingira na tungependa Kujihusisha na hii foundation ama tupate support.
na tungependa kupata support.
Inakuwaje kama mtu ako interested?
Kwanza ningetaka kusema kuwa program zetu huwa si one off. Lazima zikuwe long term value creating. Zikuwe na a long term future. Mtu akitoka hapa kesho kutwa, mtoto wako, mjukuu wako anaona kuwa kazi ilifanyika hapa na I&M Foundation.
Bila shaka, yeah.
So we are welcoming all program proposals na hizo proposals zinaweza tumwa kwa foundation@imbank.co.ke ama wapige simu I&M Bank na waitishe foundation, tutaweza kuwasikiza.
So labda mtu anaweza enda pale kwenye mtandao na Kwa website yenu na kuna mahali ambapo kwamba anaweza akatuma proposals.
Kwa website. Yes.
All right.
Yes.
So what is the next phase what is the plan for the future? Sasa ni mikakati gani labda ipo, ni sehemu gani labda mmekuwa mkiangalia mnasema tumesaidia Ngong Forest, Ngong Road Forest, tumeenda tukapanda mangroves kule Mombasa, Narok, tumesaidia. Ni wapi kwingine ambapo labda mnalenga kwenda?
So in terms of counties hatuchagui. Pale mahitaji yatakapokuwa yako na sawia na program zetu, tutasupport. Lakini the key thing sahi, the foundation ina focus on kukuza biashara ndogo ndogo, especially zile zina focus na climate change solutions. So in short nasema SMEs zenye ziko focus na climate solutions. We are very happy to partner with people and see what that progress looks like.
Na Bi Christine, mtu anaweza uliza, unajua wakati pia program kama hizi zinatokea, kuna wengine wanaweza sema kwamba tuko na kundi letu.
Kundi la vijana, kundi la wanawake,
kundi la vijana, kundi la kina mama, tunataka usaidizi, tunalinda mazingira. Mnafanyaje kujua kwamba this group is real, honest? How do you go about it?
So sana tunatumia government institutions, county officials, county officers. They must, wao ndio wana confirm kama hizo community based organizations ni za ukweli, zina exist, na vile tutakavyoendelea kuungana na wao. But yes, we do use the county officials to confirm some of these things.
All right.
Labda tukimalizia, Mkenya ambaye anataka labda hata yeye achangie. Unajua si kila mtu atakuja aseme mimi nataka nipewe. Kuna yule ambaye anasema mimi niko na mchango wangu nataka ni changie katika hii foundation. Anaweza kuwafikia vipi labda tena kwa mara nyingine?
So number one, atufikie kwa website. Tuma email kwa foundation@imbank.co.ke ama apige simu kwa namba zetu za I&M Bank, aitishe foundation officials.
Sisi tunakaribisha discussions zozote za partnership. Right now we are calling on partners, either mtu binafsi ama companies ama inaweza kuwa community groups ziko na solution wanataka kutusaidia either kifedha au kuchangisha fedha zao na zetu tuimarishe jamii. Tunawakaribisha.
Okay, labda kuna kitu ambacho ungependa kusema, kitu ambacho labda tulikuwa tukigusia na hatujagusia kwa manufaa ya msikilizaji.
Kuu nataka kusema kuwa I&M Foundation kwanza inashukuru kwa muda huu tumepewa na Radio Maisha.
Karibuni sana tena.
Kazi yetu ni kuungana na mashirika ya mashinani kuensure community development. So we are welcoming growth for Kenya. Please reach out to us. Tuko open kuwasikiliza.
All right. Okay.
Msikilizaji, natumai umeweza kuelimika, umejifunza mawili matatu kutokana na mazungumzo yetu hii leo.
Bila shaka. Kunradhi, eh? Tumekuwa naye Bi Christine Sidi ambaye anasema kwamba yeye akiona mazingira yanameremeta, you like green stuff? Penda kuona green, eh?
Mandhari ya green.
Mandhari ya kijani kibichi.
Yes, mimi napenda kuwa nje.
Napenda kuwa nje. Bila shaka. Asante sana Christine kwa kutuelezea na kutufunza mengi.
Amazing.
Natumai
Bila shaka next time tukipata wakati, pole sana Nzula, unaweza ukatulia tu, haina shida. Next time tunataraji tena kukuona humo ndani tuzungumze zaidi, labda wakati ujao ukija utatuambia kwamba this time round tumefikisha wapi. Ulikuwa unazungumza over 600 million.
Six, no, 600,000 trees.
600,000.
600,000.
Yes. Na tuko na target ya 10 million.
10 million.
10 million. Yeah, next time ukija utatuambia tumefika hata 5 million ama tuongeze bidii zaidi.
Sawa, na mtakuja kupanda na sisi.
Any day, anytime.
Kabisa, tunakuja. Unaona hata hii omaoma ni mazingira.
Kabisa.
Sisi tualike wakati wowote, bora tu ni siku ya weekend, because no Monday to Friday tutakuwa kazini, lakini kama ni weekend we will be there.
Tutakuja.
Good.
All right.
Asanteni sana.
Karibu.